So tuheshimu Mungu. Alafu pia mi sinaga tatizo na sina ubaya na mtu. Nitaonekana vibaya kwa sababu ya kuzungumza na ukanihisi labda mi naweza kuwa tayari kuviweka vitu mtandao. Hakuna kitu mi nimeweka mtandao. Kuna watu pale walinielewa vibaya sana kipindi nachafuliwa jina langu, nikasema acha nichukue ka video tu ka siku mbili, ka dakika 2 hapo nieleze watu mimi sio mbaya, kwa sababu watu wote walikuwa washaanza, kule kijana ambaye tunamwape na Mungu. Kiukweli mimi unaweza kujiuliza napigania nini? Hakuna ninachokipigania. Lakini upendo wa mtoto na mawazo ya mtoto tusiyabadilishe kwenye mawazo yetu sisi ambayo ya chuki zetu tulizozitafuta wenyewe. Manake ukiona nimeongelea mimi kitu mtandaoni, kitu kinakuwa kimeniuma. Kusema ukweli, mimi si mtu wa kuongeaongea vitu vyangu, hasa ikifika kwenye wakati wa ulimwengu wa mahusiano. Mimi siwezi kuja mitandaoni parrrr, naongea mambo yangu tu ya mahusiano, hamna. Hivyo vitu vinafanywa na wanaume wasiojielewa. Mimi niko busy sana, siwezi pata huo muda. So watu kweli muda mdogo ulipita walinielewa vibaya, kuja pale kuweka vizuri usawa kwa video ka dakika 2 ili wale waliokuwa wanasema ule kijana vile tunamuona ni mpole Jesus kweli ako hivyo, akakuja kusema hamna jamani, sio hivyo, ni yeye mwenyewe akasema hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, ili watu waelewe, wapate mwangaza. Lakini mimi sikuwa nikuje kuongea, mimi sijaongea kitu chochote kile, kwa sababu mimi na uhakika hutalia pale ukaonyesha watu huruma jinsi gani mimi ni mbaya, jinsi gani nimekukosea. Ila mimi na uhakika mimi ningekuwa mtu wa kuzungumza, na uhakika mimi nikiita media moja tukae 1 hour niwaeleze story mwanzo mwisho, kuna watu watakayetoa machozi watasema kijana alikuwa ameamua kadisappointiwa. Lakini hayo yote yashapita tayari na maisha yangu, mwenzangu pia naye ana yake. Lakini tusiharibu mioyo ya watoto, si vizuri kuleta chuki kwa mtoto. Is it good?